Katika unabii, uingie kwa YouTube ya Jesus Winner Ministry 2018 unabii. Point number 3 ya kwamba kutakuwa na mzozo kidogo, lakini baada ya mzozo watakuja viongozi kuelewana, na sasa wameelewana, na Kenya inaenda kupata amani katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe wa Bwana, na ujumbe ambao unaendelea ni kwamba kuna roho inazuia watu kuinuka na kuendelea katika maisha yao, na hii ujumbe inakukubariki na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Soma.
Basi Isaka akawafanyia karamu,
Basi Isaka akawafanyia karamu, naye wakala na kunywa.
nao wakala na kunywa. Kesho yake wakaamka asubuhi na mapema na kula kiapo.
Kesho yake wakaamka asubuhi na mapema na kula kiapo.
Kisha Isaka akawasindikiza na kuagana nao kwa amani.
Kisha Isaka akawasindikisha na kuagana na wao kwa amani.
Siku ile ile watumishi wa Isaka walimjia na kumpasha habari za kile kisima walichokuwa wamechimba, wakasema, tumepata maji.
Siku ile ile watumishi wa Isaka walimjia na kumpasha habari za kile kisima walikuwa wamechimba, wakasema, tumepata maji.
Basi
Haleluya, sema amen.
Amen.
Baraka zinaweza kukuja.
Amen.
Baraka zinaweza kufanya nini?
Kukuja.
Maadui ndio hawa wamekiri. Sasa hata kisima yenyewe imeanza kutoa maji. Imagine, kisima imeanza kutoa Maji.
maji.
Wachana maadui. Mungu akiwa upande wako, unaenda kubarikiwa.
Amen.
Fikiria ni nini kinakusumbua? Ni nini kimezuia ukuje level nyingine? Niliwaambia ukweli na nikawaambia mzuri ya kwamba hii roho inasumbua watu wengi, watu hawajui kuiondoa. Niliongea na watu Tuesday na Wednesday hapa, na Mungu akanipatia watu wengi. Mungu akaniambia huyu amebarikiwa, lakini hata tithe shilingi mwingine nikaambiwa alishika sijui nusu milioni, alitoa shilingi 1000. Na saa hiyo mwingine nisikia mikono inafanya nini? Akisikia natoa 1000 mikono inatetemeka hivi mbele za Mungu. Na ni Mungu. Wewe unataka hii roho itoke aje? Unataka ikuondoe. Na ndio unaona watu wanashika mamilioni ya pesa, haifanyi kitu. The problem ni sisi, si Mungu. Mungu amekujaribu. Anataka uondoe hiyo pepo. Anataka hiyo roho ifuchike, uanze kubarikiwa. Amen.
Amen.
This premature blessings iondoke. Ukisoma kitabu ya Yohana, nikimalizia Yohana 11, Pastor Mathenge soma haraka hapo mwanzo. Biblia inasema Lazaro ambaye alikuwa dada ya Maria, ambaye Maria alipaka Yesu mafuta akagojeka. Kwa nini Lazaro aliinuka tena? Kwa nini kifo ilitoka? Kwa nini premature death iliondoka? Why? Kwa nini? Soma Pastor Mathenge dakika moja wasikie.
Yohana 11 mstari wa kwanza. Mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenyeji wa Bethania, alikuwa mgonjwa.
Mtu mmoja aitwaye Lazaro, mwenyeji wa Bethania, Alikuwa mgonjwa.
Maria ndiye yule aliyempaka Bwana marashi
Maria ndiye yule aliyempaka Bwana mafuta, alafu
na kumpanguza kwa nywele zake.
na kumpaguza Na nywele zake. Sikia hapa. Sasa Lazaro ni mgonjwa, wametumania Yesu. Yesu naye amekaa siku ngapi? Lazaro amekufa na amenuka. Lakini kwa sababu Yesu alikumbuka yale mafuta alipakwa na nani?
Maria.
Na Maria. Akaenda kule, akaambia Lazaro hajakufa. That's a premature Death.
death.
Premature death unaweza amuka. Premature blessing unaweza inuka.
Amen.
Unajua wewe si ati wewe umekufa. Si ati ya kwamba huwezi barikiwa. Umekuwa ukibarikiwa lakini haikai kwa mikono.
Ndio.
Umekuwa ukiona ndoa inaharibika, si ya kwamba upati. Umekuwa ukiona mambo inaenda kuiva inaharibika. Hiyo inaitwa premature Blessing.
blessing.
Lakini Yesu alipokumbuka yale mafuta alipakwa na Maria, akakumbuka Lazaro, akaenda huko. Kwenda pale hakung'ang'ana, aliambia Baba nakushukuru kwa sababu najua unaweza. Akaita Lazaro akafufuka. Kwa sababu gani? Alikumbuka upendo wake na Maria. Mafuta aliyopakwa ikaanza kufanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe kumbuka ya kwamba kile kimekufa kinaweza fufuka.
Amen.
Ikiwa ni premature death, mtoto wa Jairo alikuwa amekufa kifo ya premature Death.
death.
Yesu alipoenda pale, mtoto wa Jairo akainuka.
Amen.
Sababu ilikuwa premature Death.
death.
Yesu akaenda kwa ule mama wa laini ambaye bwana yake alikuwa amekufa na mtoto wake wa kipekee naye amekufa.
Yesu alipokuwa anatembea akaambia wale walikuwa wamebeba sanduku, washeni sanduku, mtoto amke aende. Premature death. Sasa hiyo premature death ndio premature blessing katika maisha yako. Uko uhai, pesa unapata, maisha unakaa naye, magari unapata, manyumba unajenga, lakini hakuna siku unakula baraka. Watoto ulisomesha, lakini hujawahi kula baraka yao. Wale wengine hata umesoma wanakuwa wao ndio wa kuuza bagi. Mtoto kijana kama huyu Mugo, na nipea Mugo juu huyu jamaa ni graduate university, lakini Mugo hajaiweka kwa akaunti yake isipokuwa bibi yake huyu ameoa, hajaiweka shilingi 10,000 kakaa kwa akaunti, na hajai saidia hata wazazi wake huyu, na sikupenda kwake, na amesoma, is a graduate. He was the best boy in class university, Nairobi University huyu, lakini hakuna kitu anajifanyia. That why? Na umesoma. Unakuta mwingine kama huyu, right yako maliza huyu 7, na alisoma kila kilasi, alisoma kilasi mara 4 huyu. Haya, leta microphone atuambie. Leta, wacha msikie. Na saa hii huyu amejenga kwao nyumba ya milioni 10 na kitu, sijui ni 20 au ni ngapi. Hebu sema ulifika wapi baba? Hebu waambie. Nasara ulisoma miaka ngapi?
Kutoka nursery mpaka 7 mara mbili mbili.
Mara mbili mbili.
Lakini 7 mara 4.
7 mara 4.
Yeah.
Na ulimalizia shule wapi?
Standard 7.
Standard 7.
Yeah.
Kwenye umejenga?
Nyumba karibu milioni 10 na kitu.
10 na kitu.
Yeah.
Unajeka pesa ngapi kwa mwezi?
Kama zaidi ya 7 million.
7 million.
Yeah.
Ndĩrakwĩra atĩa? Ndio unaona idada anakaa nyuma yake. Unafikiri? Dadi shuka, wanaweza kukushika sana. Wewe angalia, mimi napeana mfano. Huyu ni wa standard 7, standard 7. Unasikia 7 alisoma 4 years na hakwenda 8. Kila kilasi alirudia. Huyu. Na wewe umesoma uko na graduate, wewe bachelor of art, bachelor of science, bachelor of what? Siko kwa nyumba. Hizo zote. Siko kwa nyumba. Degree. Degree. Zingine sio degree, ni degree. Ni darasa gani uliruka ukapatiwa tuzo? Standard 7. Ati alikuwa anapata namba ya mkia, na sasa siku moja watoto 43 akapata namba 42 akapewa zawadi. Wewe angalia, mimi nawaambia ukweli. Wengine tunang'ang'ana, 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 nothing happened. Hakuna. Hakuna. Unasikia alikuwa na hata wewe unafikiri mtu anarudia mara nne, anaandika sentence ishe. Huyu. My brother, how many inches in 1 feet? How many inches in 1 feet? You don't know.
I don't understand. Sijui.
What is the stigma?
Eh?
What is stigma?
Stigma.
Stigma.
Sijui.
What is the offering?
Oh?
Offering. Sema sijui.
Sijui.
Wacha nikuambie, Mungu akikupenda amekupenda. Mungu akikupenda, wewe shauri yako, tafuta Jehova. Huyu jamaa akikuja hapa hakuwa na kitu. Alikuja nikamwekelea mikono akiwa pale, ananiambia pastor niombe nibarikiwe. Sasa amefunguliwa. Wewe unakaa hapa na yeye kwa kutolea Mungu ni namba. Ambia mwenzako unahitaji Mungu. Unahitaji kibali. Unajua the problem si ati una baraka. Unaweza barikiwa. Na hiyo kitu niliwaambia sikupenda, ni spirit inaongea. Inamuuliza wewe shosho yako ndio amekulea. Shosho yako hata akusoma. Shosho yako hajaingia Nairobi, wewe utabarikiwa Nairobi namna gani? Nairobi nakukataa. Nairobi nakukataa. Nairobi kila kitu nakukataa. Gari hata yenyewe ukiingia, kuna mama mwingine hapa. Hata si mwingine. We mzee Mutua. Mzee Mutua kwa wapi ile mkaba? Bibi yako ulimnunulia gari. Si alishindwa kuendesha. Anaingia kwa gari mikono inatetemeka. Huyu bibi huyu hata amenunuliwa gari na mzee, anaingia gari anatetemeka, anaacha. Huyu. Kwani ni uongo? Ako hapa. Bibi ya Mutua ako wapi?
Ananiambia, "Pastor, niombee, mikono imekataa kushika gari. Na gari iko kwa nyumba." Sikupenda. Wamerogwa kwa uchawi ya kule kwa ukabadi imemroga mpaka akijaribu kukanyaga mafuta inakataa. Hujaiona mguu inakanyaga gari inaruka. Na mwingine akiingia kwa gari anaona kama gari zingine zinamgoga. Kurogwa. Kaa chini baba. Kurogwa ni baya. Gari iko hapo lakini huwezi endesha. Amenunuliwa. Na hivyo ndio maisha mko naye. Mwingine ni kama Jody huyu. Ako na bibi mzuri kila kitu anapatia. Lakini unaona ametafuta nyang'au ingine huyu. Tia kuinama ni ukweli. Na alafu anaikobolea nyumba. Na saa hii yeye hata suruali ameshindwa kujinunulia. Kurogwa. Hii roho ni baya. Mimi wacha niwaambie ukweli. Hii roho ni baya. Haitaki uendelee. Inajaribu kutafuta ile njia itakumaliza. Na ndio unaona hata watu wakijiua, wanajua kwa sababu wamejaribu kile kitu ime. Hata mtu anasema mimi watu wanipendi. Mimi niko na roho ya kukataliwa. Mimi hata hakuna haja niishi. Si the problem ni wewe umekataa kujua kule shida iko. Ni wewe. That's a problem. Na hutaki. Hata ukiambiwa hutaki. Ukiambiwa njia ndio hii, mimi nakupatia guidance ya kwamba fanya hii, hiyo roho itoke. Hiyo ni ya pastor. Anataka tutoe akakuli avae suti. Nikivaa kuna ubaya gani? Na nimefanya ubarikiwe. Ha? Hata nikivaa iko na shida gani? Kweli hata Pastor Moi sahi akiendesha ndege ako na shida. Halafu lakini wengine tuko na wivu. Siwezi toa, acha niangalie ile libaki kwa sukuma. Unajua hii roho haitaki kuona ukiendelea. Hata nikikuonyesha njia inakataa. Na unajua mimi najuaga wakati baraka inakuja, mimi najuaga. Wakati kuna baraka ya kulima ninajua. Wewe nikikwambia hutaki. Na ni baraka. Nakwambia acha nikwambie. Oh, Ngai wa matuini. Kaa hapo tu. Unaanza kuambia pastor unyo hera hera hera. Pastor saa hiyo alienda kitambo. Tu hatuko level moja. Mnanishika? Mnanielewa? Eh? Shida tuko nazo tumekataa. Eh? Mmejazwa na Roho mtaka kitu kila kitu. Hata kutoa mtoi. No kuthioma na kurugaruga tumejazwa. Higa higa. Na shida imetujaza. That's the truth. Watu wanatoka mbali wanabarikiwa, tunabaki hapa. Ni makosa. In fact ni makosa. Wewe unakaa nge. Fikiria ujue what's the problem. Jua shida iko wapi. Mimi sitaki, unajua mimi naambiaga mpaka watu tuko na wao. Mimi sipendi mtu ajisaidie, sipendi. Mbele za Mungu sipendi. Mimi kama napenda kuona kila mtu amebarikiwa. Hata wanajua kile tunakosana na wao, hatukosani kwa sababu na wanyima pesa. Na tunakosana nikiwaambia ulifanya nini. Hiyo ndio shida yangu na wao. Faa, hata ukivaa gold ukage naye kwa hapa ni mzuri. That's the truth. Faa. Ukae na gold, watu wanaona ni gold kuliko kukaa. Ni makosa. My brother, angalia shida yako ni nini. Tithe utoagi. Mimi acha nioke, wewe acha niombe useme pastor ni mbaya. Utoi na unataka utatoka wapi? Maombi itafanya uinuliwe kiroho. Usipotoa fungu la 10 huwezi barikiwa. Shetani ataingia kwa nyumba na kumaliza kila kitu. Level yako inaisha. I am telling you my brother, the time have come tujue ukweli, ukweli tuweke. Mimi nataka sisi wote hata tukose mahali ya kupaki gari, tupake kule Kasarani kiwanja tuitishe.
Amen.
Au namna gani?
Amen.
Tunasema tupatie Kasarani, tupaki magari huko tukikuja hapa au tukijenga kanisa ingine. Lakini roho ya shida tuikatae.
Amen.
Mimi wacha ni kwa mimi roho ya shida siipendi. Na sisemi masikini wabaya, lakini roho ya shida tuikatae.
Ishindwe.
Mnanishika?
Yes.
Mnanishika?
Ndio.
Gari yetu hapa. Mimi sitaki tuweke viti joto. Tunakuja tunaweka joto, viti ikibaki hapo inabaki na moto. Ukikuja we, tia koto na zole. We, hiyo we. Nasikia? Wacha kulala hapo unalala kwa kiti. Mwana yako iko hapa tosheka. Hata ukitaka kutoroka toroka, lakini nitakwambia ukweli. Tia hiyo limo. Watu wabadilike, mbele za Mungu tubadilike. Pasa moyo inakuwa mimi sitaki kitu. Onaka utasadaka ika. No kathie matwi. Uende mbinguni. Lakini sitaki uende mbinguni ukae kama Lazaro. Uende ukae kwa kifua Ibrahimu bila kitu. Ni makosa. Mnanishika? Ukainge.
Na sasa mwanishika. Tuongee ukweli. Ni wangapi wako na hii roho inawasumbua? Wamejaribu kila kitu inakataa. Inua mkono juu. Na usifiche. Inua. Fanya hivi hata ufanya hivi. Angalia. Everybody here. Everybody. Everybody. Shida ni wewe. It's not Pastor Mwai. Mimi sio mimi. Mimi hata kama ni madhabahu, nimetoa magari, nimetoa pesa zote nimeleta hapa. Ninatoa, natolea Mungu. Hata na bado. Hata akiniambia kesho nitoe nitatoa. Kwa sababu I know my God anaweza kukupeleka roho ingine ukose kuamini. Kweli? Acha mchezo. Ambia Mungu akupatie kibali, kibali ubarikiwe. Utoke kwa hii sababu ya shida. Utoke hapo. Wacha kukuangalia pastor, wewe angalia maisha yako wewe mwenyewe. Angalia. Ujiulize, mimi na Mungu tutapelekana aje nibarikiwe, na utabarikiwa. Ukikubali kuenda mbele utaenda.
Amen.
Ukikubali. Si ati nini Usipokubali shauri yako.
Kubali.
Ukikubali utabarikiwa. Mungu anajua tumefungwa. Kukaa hivi hata hii ya mbele si shida, hii hata hii wazee wamekalia. Sio, no, that is not problem. Hiyo ni mzuri na ni mzuri ni cheo. Hata pastors kukaa hapo si shida, lakini unaweza kalia na shida. Mnanishika? Mnanishika wapendwa? Utoke. Maina. Unajua wewe, acha nikwambie, hata sasa uko na pesa na usipoomba hiyo pesa kukusaidia itakuwa ni shida. Usipoomba. Juu wewe ulikataliwa ukiwa kwa tumbo ya mama yako. Na ulipozaliwa ukakataliwa na mama yako. Watu wote, hakuna mtu hata wenye anakupenda. Hiyo roho saa hii hata ufanye kazi upatagi pesa. Yote inaenda. That's true. Ukikataliwa maisha inakukataa. Wewe hata uko roho safi hujaijiua. Juu hata kunyonya hukunyonya. Wewe hukunyonya matiti ya mama yako. That's true. Usilie, Mungu anakupenda. Don't cry. Mungu anakupenda. Na ndio amekuweka uhai. Na hautakufa, utaendelea. Kutupwa, Mungu anaweza utupwe na upate kibali. Na kile tunataka ni spirit of rejection na roho ya kutulisha chini ifike mwisho. Roho ya kukataa baraka itoke, tubarikiwe. Mnanishika? Simama na miguu yako. Sasa siobei hata sadaka tadiri. Nataka kama unajua, you know very well ulianguka na hukuokoka na umekuwa ukidanganya umeokoka, kuja hapa. Dakika moja haraka sana. Kuja, kuja. Kama hujaokoka, you know very well hakuna mbinguni unaenda. Ni kujidanganya. Na ulianguka kitambo. Hata kama wewe ni Asha uko na mchipi na unajua ulianguka, toa mchipi ukuje hapa. Toa mchipi ukuje hapa. Haraka. Hata kama ni wa mashine na ulianguka, come here. Come here. Kuja hapa. Unajua hujaokoka, kuja hapa. Hii mambo ya kujidanganya ni mbaya. Na watu kukataa kuongea ukweli, watu wasitoroke. We, mimi naongea ukweli. Mungu aliniambia pastor, ongeaga ukweli, itakuletea watu wengi. Na watakuja, mnafikiri mnakuja hapa kwa nini? Juu ya kuongea ukweli. Kuja hapa. Kuja, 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 kuja. You know very well hujaokoka. Hata kama wewe ni Asha, toa mchipi ukuje hapa. Hata wamejaa kwa barabara sasa sijui atakaa wapi. Ni wengi. Kimbia. Hata wewe dada unakuja na yule bwana mlianguka naye, mwambie kuja hapa. Huyu anakuja, huyu mama yake ni pastor huko Murang'a. Kuja atamwambia bwana yako akuje hapa. Huyu alikuoa. Jua haukuanguka peke yako. Hata Yesu alikuta yule mama alikuwa malaya, aliletwa mbele ya Yesu. Yesu akauliza alikuwa analala na nani huyu? Kuja hapa. Inua mikono juu. Watu wamejaa mpaka kwa barabara huko. Sawa. Inua kama unataka kuokoka, nataka tu wale wanaokoka inua mikono peke yao. Ndio nikuone mahali ulipo. Inua mikono tu mahali ulipo. Hata huko nyuma. Inua. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Nimejidanganya kwa miaka mingi.
Nimejidanganya Kwa miaka mingi.
Nimekudanganya kwa miaka mingi.
Nimekudanganya Kwa miaka mingi.
Ya kwamba nimeokoka, lakini tabia zangu ni tabia mbaya.
Lakini tabia zangu Ni tabia mbaya.
Nafanya mambo mabaya ambaye haikutukuzi na haikufurahishi.
Haikufurahishi.
Lakini siku ya leo nimetubu dhambi zangu na makosa yangu yote.
Lakini siku ya leo nimetubu dhambi Na makosa yangu yote.
Baba, unisamehe dhambi zote na makosa yote.
Baba, unisamehe dhambi zote Na makosa yote.
Sitakubali tena hii roho chafu inifuate tena.
Sitakubali tena hii roho chafu inifuate tena.
Niokoe na uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu ya uzima wa milele.
Niokoe na uniondoe kwenye kitabu cha mauti na uniandike Kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia leo Nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo. Nimeokoka na nimeamini.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka nikuletee maushuhuda ambayo Mungu amekuwa akitenda mahali hapa, na baada ya maushuhuda tunaenda kuomba na yeye na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Kama nataka kutoka, Baba, hii mimba nimekataa itoke. Tulikataa na tukasema na dada tukamuombea na mimba ikawacha kutoka.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes.
Wakati huo ilikuwa imeanza mpaka kubreed, na tulisimama na wewe tukasema, Baba uko na uwezo.
Yes. Yes.
Sai amepatiwa habari mbaya ya kwamba shosho yake alienda, hiyo kitu ikafanya mimba ianze kuteremka.
Yes. Yes. Yes.
Nimesema shetani ni muongo na shetani ni mdanganyifu.
Yes. Yes.
Hiyo mipango nimeikataa.
Ishindwe.
In Jesus name I pray, amen.
Name. Amen.
Tumemshikilia sasa. Ni hivyo. Ni hivyo sasa.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mrs. Simon na nimeokoka asubuhi ya leo na muinua Jehova sababu ya matendo yake.
Ndio.
Miaka 3 imepita, nilikuwa na mimba ikatoka ikiwa na miezi 5, nikakuja mahali hapa. Roho wa Mungu kupitia mtumishi wake akanena ya kwamba Mungu atakuja kunibariki na mtoto wa miujiza.
Ndio.
Nikazidi kunyenyekea. Wale wanahitaji watoto wa miujiza wakiambiwa kuja hapa mbele, naambia Mungu, kumbuka Mungu wa Jesus Winner, wewe sio mwanadamu, ulisema ya kwamba utanibariki na mtoto wa miujiza.
Ndio.
Nilipopata mimba ya huyu mtoto ikiwa na miezi 3, nikaanza kubreed, nikaenda hospitali, nikapigwa picha, daktari akaniambia hiyo mimba haiwezi survive, labda nioshwe.
Aha. Aha.
Nikaleta picha mahali hapa, Roho wa Mungu kupitia mtumishi wake akanena ya kwamba mwenye hii mimba picha ana breed na hii mimba inaweza toka.
Ndio.
Nikakuja mahali hapa nikaombewa.
Aha.
Kukaa wiki moja ikaanza kubreed tena, nikarudi hospitali nikapigwa picha, daktari akaniambia labda ioshe.
Ndio.
Akaniambia uterus yangu iko weak, haiwezi beba mtoto.
Aha.
Nikaleta hiyo picha mahali hapa, nikapatia mtumishi wa Mungu. Roho wa Mungu kupitia mtumishi wake akasema mwenye hii picha, hii uterus yake ni weak, lakini kupitia Mungu wa mahali hapa hii mimba mtoto atazaliwa na mtoto atakuwa.
Ndio.
Na muinua huyu Mungu wa Jesus Winner, huyu mtoto ndiye huyu
Aha. Amen.
anaitwa Blessing. Wakati nilifika mahali pale Kenyatta, nilipoingia theater nikatayarishwa kila kitu, nikapata madaktari watu wamesimama wamenizingira wananiangalia.
Amen. Aha.
Nikauliza daktari ni nini mbaya? Akaniambia, Regina, pressure yako iko chini kabisa na uwezi ukafanyiwa operation.
Aha.
Nikaambia Mungu wa Jesus Winner, we Mungu, we ndiye ulisema huyu mtoto atazaliwa.
Ndio.
Sitaki kujua, lakini Mungu nataka uashirie malaika wako mahali hapa, hii pressure irudi na huyu mtoto atolewe na nitashuhudia.
Ndio. Amen.
Nikimaliza kuongea na mtu wa Jesus Winner, daktari wakaniambia, Regina, jitayarishe, pressure iko sawa.
Amen.
Wakati nilitoka theater kukaa siku 2, nilikaa siku 2 Kenyatta, maziwa haitoki. Watumishi wa Mungu wakaniombea, maziwa ikatoka. Na muinua Mungu wa Jesus Winner, sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Monica, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Nimekuwa nikitokea hapa mbele, nimekuwa na shida ya growth kwa uterus kwa muda wa miaka 3 ambayo ilinifanya nikakosa mtoto.
Ndio. Kwa miaka 3.
Nimekuwa nikitokea hapa mbele kuombewa. Sasa hii nashukuru Mungu. Madaktari walikuwa wamesema siwezi beba mimba ipitishe miezi 3.
Ndio.
Sasa hii nashukuru Mungu, nimepata mimba. Last year nilipata ikatoka. Lakini sasa hii nashukuru Mungu amenishikilia. Vile ilifika mwezi wa 3 nikakuja hapa ikitaka kutoka, walikuwa wamesema ifungwe. Mungu ni mwaminifu, ameishikilia hadi dakika ya sasa.
Ndio.
Nasema sifa zote na utukufu zimrudie Mungu.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Monica, nimeokoka. Kristo ni Bwana ni Mwokozi katika maisha yangu. Nilikuwa na shida ya kupata mtoto kwa muda wa miaka 3.
Miaka 3.
Nikaenda scan, nikaileta hapa, Roho wa Mungu kupitia mtumishi wake akaniambia niko na growth kwa uterus, nikaombewa, growth ikaisha, nikapata mimba. Ilikuwa na pingamizi, lakini Mungu ni mwaminifu, nimejifungua salama, nikapata mtoto wa kijana. Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Amen. Thank you. Mungu akubariki sana.
Huyu mtoto wangu alikuwa sawa sawa kabisa. Nikatoka hapa nilikuwa nakaa na huku pande za Murang'a.
Kama tukakuja na huku Kiambu. Nikampika transfer akaenda Thika kwa mama yangu. Huyu mtoto anapenda sana mambo ya kanisa. Alienda kanisa. Mimi hata hakuniambia, hata wakimbatiza, wakambatiza. Mimi sasa kupigiwa simu nikiwa na hapa, hata nikustuka nilistuka. Nikamwambia mtoto wako saa hii haongei, hafanyi kitu, saa hii ni kama bubu, hata ajipeleki. Hata nilikuwa nambeba na mgongo.
Na mgongo.
Na inafika mahali saa hii ni kama maroho mabaya kwa maana.
Na Jehova Mungu wa Israeli.
Yes, Jesus.
Huyu mtoto alikuwa anaongea.
Yes, Lord.
Huyu mtoto alikuwa anatembea.
Yes.
Amerushiwa mapepo akuwe abnormal.
Ishindwe.
Namuombea siku ya leo.
Yes, Jesus.
Mapepo yote iondoke.
Toka sasa.
Majini yote iondoke.
Toka.
Come out now.
Out.
Out now.
Toka. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus. Jesus.
Mama yako anaitwa nani? Hapana, mimi nataka uongee mzuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Umeniambia ukijana alizaliwa mzuri.
Yes, Jesus.
Akatupiwa majini akawa bubu.
Yes.
Na leo umeniambia ufalme mapepo inarudi kule imetoka.
Yes.
Huyu kijana nataka aongee mzuri.
Aongee vizuri.
Shetani ushukue virago vyako.
Hama.
Na uhame na uondokee mtoto.
Toka mara moja.
Huyu mtoto ni wa Yesu.
Yes.
Na huyu mtoto atapona kabisa.
Yes.
Na huyu mtoto atakuwa furaha kwa mama yake.
Yes, Jesus.
Amuka. Kijana, habari yako?
Nzuri.
Kwenyu ni wapi?
Ngesha.
Mama yako anaitwa nani?
Helen Nyambura.
Nyambura. Ndio huyo mtoto wako. Sasa unaambia Mungu aje?
Mimi sasa nimwambie Mungu
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani? Mom, kijana amepona. Unaitwa nani?
Peter Bukia.
Kwenyu ni wapi?
Ngesha.
Gesha. Hiyo vitu walimuweka tumezitoa zo na amerudi nomo. Amerudi, tumemuosha sasa. Kijana amekuwa msafi. Majini rudia wenyewe.
Yes.
Hiyo vitu aliweka ifike mwisho.
Ifike mwisho.
Mapepo ifike You are free.
mwisho.
How are you? Ulikuwa unasoma class?
7.
Sasa utarudi shule? Sasa uko sawa. Sasa unaongea. Hebu kimbia sasa mpaka pale nione. Kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Kitetemeka hivyo natetemeka. Sasa you are free. Hebu kimbia mpaka pale mwisho, usalimie ule mtu ako na fulana pale, alafu rudi hapa bio. Kimbia. Tutengene vio.
Mtazamaji wangu, nataka sasa ni tuombe pamoja, lakini kabla sijaomba, Jumanne na Jumatano tuko na huduma, ukuje mapema na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako, tunakushukuru kwa sababu ya kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya, tunakushukuru kwa sababu ya mvua ambayo inanyesha katika nchi yetu. Pokea sifa na upokee utukufu Jehova, jina lako liinue, jina lako libarikiwe. Malaika wote wa mbinguni, mfalme Bwana majeshi wakakuinua usiku na mchana. Pokea sifa zote na shukurani. Baba, tembelea wagonjwa, tembelea wale wamepagawa na mapepo, tembelea mfalme wale hawana kazi, tembelea mfalme wale wanapitia magumu na kupigwa na mapepo, ukawakomboa na ukaweka huru. Wale wako hospitalini Baba wamelazwa, ukatembea mahali pale ukawaponya na ukawatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wale wamama hawako na kilio na hawana watoto, Baba ukawapatia watoto katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini Bwana unaenda kutendea watoto wako na unaenda kuwabariki na kuwatenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.